Kujua
The much you seek money and forsake God,
vile tu unatafuta pesa na unamwacha Mungu,
you will never have money.
hautawahi kuwa na pesa.
But if you seek God
Lakini ukimtafuta Mungu
and forsake other things,
na uachane na hayo mambo mengine,
you will find God
utapata Mungu
and money together,
na pia pesa utapata,
and the things that you desire in life.
na pia yale mambo ambayo unatamani kwa maisha yako.
I told you that God spoke to me,
Alikwambia ya kwamba Mungu alimuongelesha
and I heard in my spirit
na akasikia kwa roho yake
that this is a continuous season of open doors.
ya kwamba huu ni msimu unaoendelea wa kufunguliwa kwa milango.
And because it is a season of open doors,
Na kwa sababu ni msimu wa kufunguliwa kwa milango,
many things are going to come our way.
vitu vingi vitakuja njia zetu.
Let us concentrate with God
Tuendelee kumtazamia Mungu
and let Him deal with the things that we need in our lives.
na aje atushughulikie zile vitu ambazo tunahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if somebody promised you something and they haven't honored that promise,
Hata kama mtu alikuahidia kitu na bado hajakupatia,
God is going to cause another person
Mungu ataleta mtu mwingine ili akubariki.
to bless you. Hallelujah.
Haleluya.
What belongs to you will be yours.
Kile ambacho ni chako kitakuwa chako.
And if you trust in God,
Na kama utamwaminia Mungu
it will come to pass.
itakuja tu.
My brother, let me advise you from this altar.
Ndugu yangu, acha nikupatie wasia kutoka kwa hii madhabahu.
Stand firm.
Simama imara.
Don't give the devil a chance.
Usipatie ibilisi nafasi.
One time,
Siku moja
I was coerced. I was working in a particular company,
alikuwa anafanya kwa kampuni fulani
and there was a lot of wars.
na kulikuwa na vita vingi,
And one guy we had outsourced to do some work
na mtu mmoja ambaye walikuwa wafanya kazi
told me that if you want to survive in this company,
akamwambia, kama unataka uendelee kufanya kazi kwa hii kampuni
you have to go and sleep with so and so.
lazima uende ufanye hivyo.
You look for some money, 15,000, call them outside, go and have fun with them.
Tafuta 15,000 na uwaite uende tu ujivinjari.
And I told him I will not.
Na akamwambia haiwezekani, na hakufanya hivyo.
And I did not do it. But that company died.
Lakini hiyo kampuni ilikufa.
So what I could have done
Ile kitu angekuwa amefanya
to maintain myself in a company that was going to die anyway
ndio ajinyakulia nafasi kwa kampuni ambayo ingekufa tu, ilikuwa tu ni ujinga.
was stupidity. The company is no more.
Hiyo kampuni haiko tena.
But I thank God because I didn't do what they were telling me to do.
Na anamshukuru Mungu kwa sababu hakufanya vile walivyomwambia afanye,
Because what could have become of me today?
kwa sababu ile angepata wakati kama huu.
Hallelujah.
Haleluya.
What somebody wanted me to fight for
Ile kitu mtu alitaka apiganie hakuna,
is no more. But God still remains.
lakini Mungu bado yuko,
And there are other companies we can still work for.
na bado kuna kampuni mingi ambazo tunaweza fanyia kazi.
Hallelujah. Let me tell you, God has an opportunity for you. Even if they sack you today,
Wacha nikwambie, Mungu ako na nafasi kwako. Hata ukifutwa siku ya leo,
God is going to promote you.
Mungu atakuinua.
And your promotion,
Na kuinuliwa kwako
it doesn't mean that your promotion is in your current workplace.
na haimaanishi kupewa kiwango kingine iko katika kazi unayoifanya saa hii.
Your promotion can be elsewhere.
Kupewa kiwango kingine inaweza kuwa mahali pengine.
Hallelujah.
Haleluya.
And because we trust in God,
Na kwa sababu tunamwaminia Mungu,
and our God is the God of promotion,
na Mungu wetu ni Mungu wa kiwango kingine,
don't compromise your salvation.
usichanganye wokovu wako.
Don't, because you have said it here, let me advise you openly.
Na kwa sababu umeisema hapa kwa uwazi,
Don't compromise for money.
Employment.
Usijiingize kwa dhambi ndio upate kazi.
Our God is not short of opportunities.
Mungu wetu sio mfupi wa fursa.
Our God is not poor.
Mungu wetu sio masikini.
God is the giver of life.
Mungu ndiye huwa anatupa uhai.
Even when I live in people's houses,
Unajua hata wakati anaishi kwa nyumba za watu za kukodi,
I don't allow them to abuse me.
huwa hawaruhusu wamtusi.
I don't allow them to threaten me.
Huwa hawaruhusu wamtishie.
I remember the house we moved from to where we are living today.
Anakumbuka nyumba walioiacha wakahamia pahali wapo wakati kama huu.
One day I was having a conversation, not a good conversation, with the owner of the house.
Siku moja alikuwa na mazungumzo na mwenye nyumba na sio mazungumzo mazuri.
And I told him, look here,
Na akamwambia, tizama,
the God who gave you this house
yule Mungu aliyekupa hii nyumba
is the God who denied me a house.
ni Mungu aliyeninyima nyumba.
And there's a possibility he can take it away and give it to another.
Na kuna uwezekano aiondoe kwako na aipatie mtu mwingine.
You are not special
Wewe sio tu mtu spesheli
because you are a landlord today.
kwa sababu wewe uko na nyumba za kukodi.
It doesn't mean that you are special and we are not.
Haimaanishi wewe ni spesheli na sisi hatuko spesheli.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So that day, ushawahi somea landlord? Nilimsomea vizuri. Na nikamwambia, if you want me to move from this house,
Na akamwambia, ukitaka nihame kwa hii nyumba,
the law says you give me 3 months notice.
sheria inasema unipatie muda wa miezi 3.
And within those 3 months, I'm supposed to live for free.
Na kwa hiyo miezi 3 napaswa niishi tu bure bila kulipa kodi.
The jamaa said, Pastor, no, you can't live in my house for free.
Akasema, mchungaji, huwezi ishi kwa nyumba yangu bure.
He told me, Pastor, now I don't even want your money.
Akamwambia mchungaji, hata sasa sitaki pesa yako.
But at the end of the month, just go. I don't want your money.
Mwisho wa mwezi tu wewe hama.
So I moved without paying it.
Akahama bila kulipa.
And we moved during the day. We were not running away.
Na akahama tu mchana.
He thought like this pastor may refuse to move.
Labda alidhani huyu mchungaji anaweza kataa kuhama.
So he went to the chief
Akaenda kwa chief
and they gave him a letter.
na akampa barua.
And I told him, I want to move out of this house more than you want me to move.
Akamwambia, hata mimi niko tayari kutoka kwa hii nyumba zaidi ya vile we unataka.
Amen.
Amen.
And because it is not our house, we moved.
Na sababu sio yao, yeye alitoka.
If you don't want me to live in your house, I will live.
Kama hautaki aishi kwako, yeye atatoka tu.
But soon I will have my own.
Lakini karibuni Mungu atambariki na yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I will have my own.
Atakuwa na yake kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. And even this church, we are going to buy land in Jesus' name.
Na hata kanisa letu tutanunua shamba kwa jina la Yesu.
And we are going to build a good house of God.
Na tutajengea Mungu nyumba nzuri.
And I believe it is doable.
Na naamini ya kwamba inaweza fanyika.
And we are going to do it in Jesus' name.
Na tutaifanya kwa jina la Yesu.
If there are other churches with land and nice houses of God,
Kama kuna kanisa zingine ziko na shamba na kanisa nzuri za Mungu,
we are not exceptional.
pia sisi sio tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
The God who is in those big churches is in our church.
Mungu aliye katika hizo kanisa kubwa yuko mahali hapa.
On Sunday, I told you that we will have this stand.
Jumapili iliyopita alituambia ya kwamba tutakuwa na hii stand.
I did not buy it, but we have it.
Hakununua, lakini tuko nayo.
Somebody bought it because I confessed.
Mtu alinunua kwa sababu alikiri.
In fact, after I said that in this month we are going to have this stand, immediately after service,
Alipotangaza ya kwamba huu mwezi tutakuwa na hii stand baada ya ibada,
somebody came and told me, Pastor, you know, we have already planned.
mtu alikuja tu akamwambia mchungaji, tushapanga.
I didn't know.
Hakujua,
But in my heart,
lakini kwa moyo wake
I was confident that we are going to have this thing this month.
alikuwa na ujasiri ya kwamba tutakuwa na hii kitu huu mwezi.
Hallelujah.
Haleluya.
So whatever we confess,
Kwa hivyo kila kitu ambacho tunakiri na tunakuwa na imani,
and have faith, the Bible says we already have it.
Biblia inasema ya kwamba tuko nacho tayari.
We already have a house of God.
Tuko tayari na nyumba ya Mungu.
It is just a matter of time.
Ni kwa muda tu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Everyone here has their own house.
Kila mmoja hapa yuko na nyumba yake.
It is just a matter of time.
Ni muda tu.
Amen.
So we welcome you, brother.
Kwa hivyo tunakukaribisha ndugu yetu.
We welcome you
Tunakukaribisha.
with both arms open.
Karibu sana.
Tunaweka mikono yetu wazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Na hata kama sijasikia vibaya, nimesikia kama unaweza hubiri. So siku moja tu tukiendelea, Mungu atafungua nafasi na utaambia hawa watu kitu. Praise God.
Amen.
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 So just tell your wife we are waiting for her.
Ambia bibi yako tunamsubiri.
This is the month of waiting for those people who have not been coming to church.
Huu ni wakati wa kusubiria wale ambao hawajakuwa wakiingia kanisani.
Oh yes.
So on Sunday we are waiting for you guys.
Amen.
Kwa hivyo Jumapili tunawasubiri.
We made a declaration right here
Tulikiri mahali hapa
that we are going to pray for every woman
ya kwamba tutaombea kila mama
whose husband comes to church
ambaye bwana yake huwa anakuja kanisani na huwa hawaji,
and they don't come. And we also prayed for every man whose wife comes and they don't come
na tukaomba kwa kila mwanaume yule ambaye bibi anakuja na yeye haji kuwa nasi
to be with us this year.
huu mwaka.
And today I thank God.
Na siku ya leo namshukuru Mungu.
You saw Mama Royo.
Uliona Mama Royalty
It has taken the hand of God.
imechukua tu mkono wa Mungu.
So we bless God for that.
Kwa hivyo tunamrudishia Mungu shukurani,
And she is going to be with us permanently.
na atakuwa nasi kabisa.
And if you don't believe that your own is coming, you better believe.
Na kama hauamini pia wako yuaja, ni heri uamini.
And our brother has told us today
Na ndugu yetu ametuambia siku ya leo tupende wake zetu.
to love our wives. I love my own.
Anapenda mama.
You better love your own.
Amen.
Afadhali upende wako.
Hata kama ulikuwa unasema pastor, lakini hiyo tulikuwa tumemalizana. Mungu akisema arudi, atarudi tu.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Mungu akisema arudi, mimi ni nani?
Amen.
Aha.
Atarudi tu.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
If God says yes, who am I to say no?
No one.
Mungu akisema ndio, wewe ni nani ukatae?
There are secrets that God knows which I don't know.
Oh.
Kuna siri ambazo Yesu anajua ambazo haujui.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So if God says that man shall be the father of your children until death do you part, who am I to say the opposite?
Kama Mungu amesema huyo baba atakuwa baba wa watoto wako maisha yako yote, yeye ni nani akatae?
Glory be to God.
Haleluya.
If God says that woman will be the mother of your children until death do you part, who am I to say the opposite?
Kama Mungu anasema huyo mama ndiye mama wa watoto wako maisha yako yote, yeye ni nani akatae?
Hallelujah.
Haleluya.
I cannot put asunder that which God has put together.
Hawezi tenganisha kile ambacho Mungu ameweka pamoja.
We are a family church.
Sisi ni nyumba moja.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Sisi ni kanisa la kijamii. And we believe in growth.
Na huwa tunaamini kukua.
Every church without children is not a growing church.
Kila kanisa bila watoto basi sio kanisa linalokuwa.
That is why we give an opportunity to our children,
Ndio maana huwa tunapatiana nafasi kwa watoto wetu,
because they are part of this church.
kwa maana wao ni nafasi ya hili kanisa.
They are not the church of tomorrow like many say.
Wao sio kanisa la kesho kama vile wengine husema.
Our children are of this church, of the present church.
Watoto wetu ni wa hili kanisa.
Ni wa kanisa la leo, sio kanisa la kesho.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So today I want us to continue to study the Word of God.
Kwa hivyo siku ya leo tunaendelea kujifunza neno la Mungu.
And the Word of God I want us to study, we are going to continue with the topic, if you allow God to lead you, what will happen to your life?
Na tunaendelea kujifunza ya kwamba ukimruhusu Mungu akuongoze, ni jambo gani ambalo litafanyika kwa maisha yako.
When You allow God to lead you, He becomes your shepherd.
Ukiruhusu Mungu akuongoze, anakuwa mchungaji wako.
And if God is the shepherd, then you are the sheep.
Na kama Mungu ndiye mchungaji wako, basi wewe ni kondoo.
And because He is the good shepherd,
Na kwa sababu yeye ni mchungaji mwema,
He will lead you to the good places.
atakuongoza hadi mahali pazuri.
God knows your next step.
Mungu anajua hatua yako.
He is the one who orders the steps of a good man.
Yeye ndiye huongoza hatua za watu wema.
And I believe I am talking to good men and women.
Na anaamini anazungumzia watu, anazungumza na watu wema.
You know, when the Bible talks about man,
Unajua wakati Biblia inaongelelea mtu,
it does not talk about man as gender.
aongelelei mwanaume kama mtu kama gender, kama jinsia.
Mtu, yani kama jinsia. But man represents female and male.
Lakini mtu anasimamia mwanamke na mwanaume.
If you are a woman, you are a female man.
Kama wewe ni mwanamke, basi wewe ni mtu.
And if you are a man, you are a male man.
Na kama wewe ni mwanaume, basi wewe ni mtu.
Praise the name of God.
Haleluya.
Because God created man,
Kwa sababu Mungu aliumba mwanaume, mke na kike na kiume.
both male and female. But that is deep.
Lakini hiyo ni ndani zaidi.
You may not understand.
Unaweza kosa kuielewa.
But with time you will.
Lakini muda ukiendelea utaielewa.
Hallelujah.
Haleluya.
So, John 10, verse 1, the Bible says, "Verily, verily, I say unto you, he who enters not by the door into the sheepfold, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber.
Yohana 10.
But he who enters in by the door, that is way, is the shepherd of the sheep. To him the porter opens, and the sheep hear his voice, and he calls his own sheep by name and leads them out."
Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Hallelujah.
Haleluya.
When you allow God to lead you, you begin to live in the future while you are in the present.
Ukimruhusu Mungu ili akuongoze, unaanza kuishi maisha yajayo wakati uko tu katika maisha tuliomo.
Why did I say that?
Kwa nini amesema hivyo?
Because our God is everlasting.
Kwa sababu Mungu wetu ni wa milele.
He was, He is, and He is the one to come.
Alikuwa, yuko na atakuwa.
He declares the end of a thing before its beginning.
Anatangaza mwisho wa jambo kabla halijaanza.
So if you allow that kind of a God to lead you, you are already living in the future.
Ukimruhusu Mungu wa aina hiyo akuongoze, basi wewe unaishi kwa maisha yajayo.
And that is why as believers, we do not only believe in the things that we have today, but we also believe in the things that we do not have, but hope we will have them.
Ndio maana sisi kama waumini hatuamini kwa vitu ambavyo tuko nazo wakati kama huu. Tunaamini vitu ambavyo hatuna na tunaamini ya kwamba tutakuwa nazo.
Hallelujah.
Haleluya.
The things I am confessing today, I believe with all my heart, I will have them.
Vitu ambavyo anavitangaza siku ya leo, anaamini kwa moyo wake atakuwa nazo.
Hallelujah.
Haleluya.
And God will make ways where there are no ways.
Na Mungu atatengeneza njia pahali ambapo hakuna njia.
Because it is a season of open doors. God is going to open a door for every believer so that they may get the things that they don't have, but they hope to have them.
Na kwa maana ni wakati wa kufunguliwa kwa milango, Mungu atafungua milango kwa waumini wote Wapate vitu ambavyo wanavitaka na hawana kwa wakati huu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am telling you, God is taking us with speed.
Mungu anatupeleka kwa kasi, kwa kasi.
Yani kwa kasi. In a season like this,
Kwa msimu kama huu
you should expect the unexpected.
unastahili utarajia yale ambayo sio ya kutarajiwa.
Expect to receive things from people you never expected that they could give you anything.
Tarajia kupata vitu kwa watu ambao haukutarajia kama wanaweza kupatia kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the enemy begins to stir up the environment for your exit,
Na wakati shetani anapoanza kukoroga kutoka kwako,
yani wakati anapoanza kuchafua hali na mazingira, then this is what should be conceived in your mind. God has already prepared something else for you.
na hili ndilo jambo ambalo unapaswa kuelewa ya kwamba Mungu amekuandalia mahali pengine.
Hallelujah.
Haleluya.
When one door begins to shut,
Wakati mlango mmoja unaanza kufungwa,
prepare to exit.
jipange kutoka,
Because God has already prepared another open door for you.
kwa maana Mungu amekuandalia mlango mwingine.
And the Bible says he is the one who opens and no man can shut.
Na Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye huwa anafungua na hakuna mtu ambaye anaweza kuifunga.
And he shuts and no man can open.
Na akifunga hakuna mtu wa kufungua.
So focus on the door that God is about to open.
Kwa hivyo tazamia mlango ambao Mungu yuko karibu kuufungua.
Don't stagnate on a closing or a shutting door.
Usisimame tu kwa mlango ambao unafungwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When some doors begin to shut,
Wakati milango ingine inapoanza kufungwa, fungua macho yako.
sharpen your eyes. Sharpen your eyes and look forward.
Fungua macho yako na utizame mbele.
Because just beside you,
Kwa sababu tu hapo kando
there is an oasis full of water.
kuna kisima ambacho kimejaa maji.
That is what God told Hagar.
Hivyo ndivyo Mungu alimwambia Hagar.
When life seemed to shut before Hagar and her son,
Wakati maisha yalikaa kufika mwisho kwa Hagar na mtoto wake,
she went and put the boy aside.
alienda akamweka huyo kijana kando.
For she said, I do not want to see my son die in my presence.
Akasema hataki kuona mtoto wake anaangamia kwa macho yake.
But immediately she separated herself from the son.
Na vile wakati tu alipojitenganisha na mtoto wake,
God spoke
Mungu aliongea
and said, I have heard the cry of the lad.
na akamwambia, nimesikia kilio chako.
Just look beside you
Tizama tu kando
and fetch water and go and quench the thirst of your son.
na uchote maji na uende umalize kiu ya mtoto wako.
As for him, God said, I have blessed
Kwake. Na kwake Mungu alisema, nimebariki na nitaiongezea.
and I will multiply him. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So my message is that
Kwa hivyo ujumbe ni kwamba
let us learn to live in the future while we are in the present.
tujifunze kuishi kwa maisha yajayo wakati tuko katika maisha ya sasa hii.
That is a life full of hope.
Haya ni maisha ambayo yamejawa na tumaini.
Don't walk with a sorrowful face.
Usitembee tu kwa moyo wa majonzi.
Walk like a millionaire.
Tembea kama mtu ambaye yuko na pesa.
Hallelujah. Look like somebody whose bank accounts are full.
Tembea kama mtu ambaye benki zake ziko na pesa.
Even when your bank accounts are dormant
Hata wakati hauna hata hiyo account.
and all your ATMs are expired.
Na hizo kadi zako zote
Walk like a multi-millionaire.
Tembea kama mtu mwenye pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let the rich call you rich,
Wacha matajiri wakakuita tajiri hata wakati hauna kitu.
even when you don't have anything. Yesterday, one of my co-workers,
Jana Jana mtu mmoja wanaofanya kazi na yeye
was jokingly telling others
alikuwa anaambia wengine tu kimzaa,
that wachana na huyu, huyu anakuanga dynasty.
achana na huyu,
I am dynasty, oh. Praise God.
Amen.
Yani anamaanisha mimi ninakuaga tajiri. Praise God.
Amen.
yeye ni mdosi.
Even when I don't have money,
Hata wakati hana pesa
I behave like I own the world.
anakuwa tu na tabia za tajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when I'm living in a rented house, you don't give me unworkable conditions.
Hata wakati amekodi nyumba, umpatie
No. I will say no.
rules ambazo hazifanyi kazi, atasema hapana.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Na sio mang'aa. Na sio kiburi. After all, hata nikichelewa kulipa, nitakulipa tu.
Yes.
I will pay.
Yes.
Atalipa.
I have no intention of running with anybody's money.
Hana nia ya kuenda na pesa za mtu.
I may delay, but I will pay.
Anaweza chelewesha, lakini lazima atalipa.
Praise God.
Amen.
And when I get it early, I will also pay you early.
Na pia akiipata mapema anakupatia tu hiyo mapema.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't allow anybody to disturb your peace.
Kwa hivyo usiruhusu mtu yeyote asumbue imani yako, amani yako.
Hallelujah. If you allow God to lead you, like I said, he becomes your shepherd and you become the flock.
Ukiruhusu Mungu akuongoze kama alivyosema, basi anakuwa mchungaji wako nawe unakuwa kondoo.
And according to this scripture, Jesus is the door.
Na kulingana na huu mstari, Yesu ndiye mlango.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
He is the good shepherd.
Yeye ndiye mchungaji mwema.
And the good shepherd, the Bible says, knows his sheep and his sheep know him.
Na mchungaji mwema huwa anajua kondoo zake na kondoo zake wanamjua.
So one thing you must endeavor to do
Kwa hivyo jambo moja ambalo unastahili kufanya
is to know your shepherd.
ni kujua mchungaji wako.
Why must you know? It is very important, you can underline that. You must know your shepherd.
Lazima ujue mchungaji wako, ni jambo la maana.
Why? So that in the process of following, you will not follow the wrong one.
Ndio maana hata wakati wa kufuata usifuate yule ambaye sio yeye.
You must know your God so that in the process of worshiping, in the process of serving, you will not worship the wrong one.
Lazima ujue Mungu wako. Ndio wakati wa kuabudu, wakati wa kutumika.
You will not serve the wrong one.
Hautatumikia yule ambaye sio huyo. Hautatumikia yule ambaye sio huyo.
I don't want to be like a particular church Apostle Paul found somewhere.
Hataki kuwa kama kanisa lingine lilipatikana na Mtume Paulo.
They were worshiping a God they don't know.
Walikuwa wanaabudu Mungu ambaye hawakumjua.
So when Paul went and saw the inscription on the door of their church,
Wakati Paulo alienda akaona maandishi yaliyo katika mlango wa kanisa lao,
they had written to an unknown God.
walikuwa wameandika kwa Mungu asiyejulikana.
He told them, you know this God that you don't know
Wakamwambia, unajua huyu Mungu ambaye haumjui ndiye Mungu ambaye nimewaletea siku ya leo,
is the God I have come to tell you about, so that you can begin to worship that which you know.
ndio muanze kumwabudu yule ambaye unamjua.
The same message Jesus was communicating with the Samaritans.
Ile tu habari Mungu alikuwa anaongelelea na Msamaria,
They used to worship a God they don't know.
walikuwa wanaabudu Mungu ambaye hawamjui.
So Jesus told them the God they must worship
Kwa hivyo Mungu akamwambia Mungu ambaye wanapaswa kuabudu na vile wanastahili kumwabudu.
and how they must worship him. So you must know God for you to allow him to lead you, so that when you begin to follow,
Kwa hivyo lazima ujue Mungu ndio uweze kumruhusu akuongoze. Ndio wakati utakapoanza kufuata,
you will follow the correct one.
utafuata anayefaa.
Hallelujah.
Haleluya.
You must know his voice so that when he calls, you will answer.
Lazima ujue sauti yake, ndio wakati atakapokuita utajibu.
In the process of following, in the process of allowing, you must be able to identify the voice of your God.
Kwa huo wakati wa kufuata, kwa hiyo nafasi ya kuruhusu, lazima uweze kujua sauti ya Mungu wako.
When I say that God told me,
Ndio ukisema Mungu alikwambia,
I must search my heart properly.
lazima achunguze moyo wake vizuri.
And I know there are things that only God can tell me.
Na anajua kuna vitu ambavyo tu ni Mungu peke yake anaweza mwambia.
Let me tell you this.
Wacha akwambie hili.
You must know what your God can tell you,
Unapaswa kujua ni nini Mungu wako anaweza akakwambia.
so that when he speaks, you will not confuse his voice.
Ndio wakati atakapoongea Kuchanganyikiwa na sauti yake.
You will know it is him calling.
Utajua ni yeye tu anaongea.
You remember a prophet Elijah?
Unakumbuka nabii Elijah
After he had defeated the priests and the prophets of Baal,
wakati alishinda unabii wa Baali,
he was threatened by Jezebel,
alitishiwa na Jezebel
and he ran for his life.
na akatoroka kuogopa maisha yake, akajificha kwa pango.
He hid himself in a cave. But right in the cave, God called him, and he answered.
Lakini tu hapo kwa pango Mungu akamuita na akajibu.
He knew that was God calling.
Alijua Mungu alikuwa anamuita.
Why did he know?
Kwa nini alijua?
Because he knew the voice of his master.
Kwa sababu alijua sauti ya mchungaji wake.
You must know the voice of your master, so that when he calls, you will not be ignorant and refuse to answer, but you will be certain, and you will be warned, and you will hearken unto the voice.
Lazima ujue sauti ya mchungaji wako, ndio wakati anapokuita hautapuuza tu na ukatae kuitika, lakini utakuwa tayari na utaitika na utaitikia sauti, utatii.
You will obey. It is important that you know his voice.
Kuna maana ujue sauti yake, kuna umuhimu umjue.
It is important that you know him. Hallelujah.
Haleluya.
Point number 3.
Nambari ya pili,
You must be able to see him.
lazima uwe na uwezo wa kumuona.
You can't follow what you cannot see.
Hauwezi fuata kitu ambacho haukioni.
Aye.
Haleluya.
May the Holy Spirit of God open your eyes that you begin to see, even when you are asleep.
Roho Mtakatifu wa Mungu akufungua macho yako ndio uweze kuanza kuona hata wakati umelala, wakati anapokuita na anakwambia nifuate,
When he calls you and tells you to follow me, you will not miss him.
hautapoteza hiyo nafasi.
Hallelujah.
Haleluya.
You will not miss the way because you can see him.
Hautapoteza njia kwa sababu unaweza ukamuona.
Hallelujah.
Haleluya.
The Israelites never missed the way because they could see him during the day.
Wana wa Israeli hawakupoteza njia kwa sababu walikuwa wanamuona
During the day, in a pillar of cloud, they could see him clearly.
wakati wa mchana, hata wakati wa mawingu walikuwa wanamuona tu.
At night, in a pillar of fire, they could see him clearly.
Usiku, wakati wa nguzo na giza walikuwa wanamuona.
What does that tell you?
Hiyo inamaanisha aje?
It tells you that God is not complicated.
Inatuambia kwamba Mungu hasiwa kuchanganyikiwa.
Anybody who is out there to see God, God will be seen by him.
Kila mtu ambaye yuko tayari kumuona Mungu, Mungu yeye atamuona.
Anybody who cares to follow him, he will not miss him, because he is a clear God.
Kila mtu ambaye yuko tayari kufuata Mungu hatampoteza, kwa sababu yeye ni Mungu wa muonekano.
He does not disguise himself.
Yeye huwa hajichanganyi,
He disguises himself to the world.
anajichanganya kwa ulimwengu, lakini kwetu yeye yuko kwa uwazi, yuko kwa uwazi.
But to us, he is so open. He is so open. You know what God told me another day?
Unajua Mungu alimwambia nini siku ingine?
Every chapter in the Bible has a message.
Kila kifungu kwa Biblia kiko na ujumbe.
I don't know why people open the Bible and they cannot get a simple message.
Hajui kwa nini watu hufungua Biblia na hawapokei ujumbe.
Every chapter, God told me there is a message.
Kila kifungu kwa Biblia Mungu alimwambia kuna ujumbe.
There is a message in every chapter.
Kuna ujumbe katika kila kifungu.
If you read the Bible with a desire to understand, I tell you, child of God, you will understand it.
Ukisoma Biblia ukiwa na tamanio la kuelewa, anakuambia mtoto wa Mungu, lazima utaelewa.
One day I was conversing with her.
Siku moja tulikuwa tunazungumza
I don't know whether she remembers. And I told her, God has much more than you think for you.
na akaniambia Mungu ako na mambo mengi kushinda yale ambayo ninaona.
And she told me, maybe.
Na nikamwambia kuna uwezekano tu.
Ni kama aliongea tu ignorantly. Maybe, I don't know. I don't know what your mood was, but you know. Let me tell them about you for a moment.
Wacha waambie kunihusu.
You know me, I talk to my sons and daughters.
Unajua yeye huwa anazungumzia watoto wake.
When the Spirit leads me to talk to you, I will engage you.
Roho akimruhusu akuongeleshe atakuongelesha.
Hallelujah. I told her that God has much more for you than you think.
Haleluya. Aliniambia Mungu yuko na mambo mema kushinda yale ambayo unafikiria.
Or am I lying to them?
Hapana.
Praise the name of God.
Ni ukweli.
And the other day I told her that the distance between her and God using her mightily is commitment.
Na akaniambia ya kwamba nafasi ambayo iko kati yangu na Mungu kunitumia ni Tolea tu.
So whatever you commit yourself to God,
Kwa hivyo kile ambacho unachojiunganisha na Mungu, unachojitolea,
God is able to do exceedingly abundantly above all that we think or ask.
Mungu yuko na uwezo ya kufanya maajabu zaidi ya yote yale ambayo huwa tunafikiria na tunauliza.
Hallelujah.
Haleluya.
The distance between you and excellence
Nafasi ambayo iko katikati yako na ushindi wako ni kujitoa tu.
is your devotion to God. The distance between you and success
Nafasi ambayo iko kwako na kunawiri ni uaminifu wako kwa Mungu, ni imani tu kwa Mungu.
is your faithfulness to God. Is faith in God. So you must be able to see.
Kwa hivyo lazima uwe na uwezo wa kuona, lazima uwe na uwezo wa kusikia,
You must be able to hear. You must be able to conceive.
lazima uwe na uwezo wa kupokea.
Your heart must be a heart that discerns.
Roho yako lazima iwe roho ambayo inatamani, inatambua.
Hallelujah. Inatambua. Praise the name of God.
Haleluya.
Because God is spirit.
Kwa sababu Mungu ni roho,
And spiritual things are spiritually discerned.
na mambo ya kiroho hutambuliwa kiroho.
If you want to discern spiritual matters, then you must go spiritual.
Kama unataka kutambua vitu vya kiroho, kwa hiyo lazima uende kiroho, lazima ukuwe wa kiroho.
You must go spiritual. The Bible says this body is the temple of the Holy Ghost, and it is the temple of God.
Biblia inasema huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu na ni hekalu la Mungu.
Then Apostle Paul says, will you take the temple of God and take it to the harlots?
Na Mtume Paulo anasema utachukua tu mwili wa Mungu na upeleke tu huko kwa ukahaba.
You cannot. You can't.
Haiwezekani, haiwezekani.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever he was saying is real.
Kile ambacho alikuwa anasema ni ukweli.
Women out there are on the rampage.
Wamama tu pale nje wako katika hali zao.
Hallelujah.
Haleluya.
They are on the rampage.
Wako katika kurasa mbaya,
And some are possessed by the demon of harlotry.
na wengine wamejazwa na roho mbaya za uzinzi.
Nowadays they approach us men.
Siku hizi wao ndio wanatongoza wanaume.
So we must be very strong to say no to women.
Lazima wanaume muwe na nguvu kusema hapana.
But I want to tell you in the name of Jesus, we will say no until Jesus comes back.
Lakini wacha tukwambie kwa jina la Yesu, tutasema hapana hadi Yesu arudi.
We will say no until Jesus comes back.
Tutasema hapana hadi Yesu atakaporudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Tukufu kwa Mungu.
Some will even tell you, I had a boyfriend, but he has gone abroad. So I thought we could start something.
Mwingine atakwambia nilikuwa na mpenzi lakini ameenda Ulaya, naomba tu tuanze kakitu.
The question I ask myself, if I begin a relationship with another woman today, starting is not a problem.
Swali ambalo huwa najiuliza, akianza mahusiano na mwanamke mwingine, kuanzisha si shida, lakini itaishia wapi?
But where will we head? Where will be our destination?
Mwisho utakuwa wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
They can love you the much they want to love you.
Wanaweza kukupenda tu jinsi wanavyotaka, lakini waambie kuna mmoja unayependa, waambie kuna mmoja ambaye umejitoa kwake.
But tell them there is one whom you love. There is one you have committed to. Hallelujah. Men, you must be strong to tell women, women who are not your spouses, that I have vows which I cannot break.
Agano ambayo
There are commitments which I have made.
kujitoa ambao
Hallelujah. One woman is enough for a man.
mwanamke mmoja anatosha mwanaume mmoja.
That is why God created only Eve.
Ndio maana Mungu alimuumba tu hivi peke yake,
And God knew that they would fill the earth.
na Mungu alijua watajaza ulimwengu, na akapea Adamu
But he gave up Adam one wife, one woman. God is able to do exceedingly, abundantly, above all, with one woman. Today, the world has over 8 billion souls through one woman. One woman is enough for a man.
mwanaume mmoja anatosha kwa mwanaume.
I said one woman is enough for a man.
Mwanamke mmoja anatosha mwanaume mmoja,
And one man is enough for a woman.
na mwanaume mmoja anatosha mke mmoja.
If somebody tells you, oh, my wife does not satisfy you, you know that they are demon possessed.
Mtu akikwambia mke wake hamtoshelezi, unajua amejawa na roho mchafu.
Any woman who tells you that my husband does not satisfy me, you know that they are demon possessed.
Mama ambaye anayesema mwanamume wake hamtoshelezi, jua amejawa na mapepo.
That is the truth that people are denied.
Huo ndio ukweli ambao watu wamenyimwa kujua.
But I will Tell you today, in Jesus' name, when you allow God to lead you, you will know these truths and you will keep them.
Na atakwambia siku ya leo kwa jina la Yesu. Ukiruhusu Mungu akuongoze, utajua huyu na utauweka.
You will know the tricks of the devil and you will flee from them.
Utajua mipango ya shetani na utatoroka.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
A wise man sees danger from afar and he
Oh, yes.
Mtu mwerevu anaona hatari na anatorokea, lakini mwanamume mjinga anangojea mpaka inamfikia.
avoids it. But a foolish man waits until it begets him. Don't allow calamity to find you where you are.
Usingojee shida ikupate pahali huko.
Oh, yes.
May God instruct you.
Mungu akuongoze.
The Bible says, the good shepherd puts forth his own sheep.
Biblia inasema
He goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice. And a stranger will they not follow, but will flee from him. Hallelujah.
Amen.
If you allow God to lead you
ukiruhusu Mungu akuongoze
and you commit to the cause,
na unajitoa kwa hilo,
you will not be a wanderer.
hautakuwa tu mtu wa kuhangaika.
You will know what you want in life
Utajua ni nini unachotaka kwa maisha yako na
and you will go for it.
Amen.
utakifuata.
And trust you me, you will find it.
Amen.
Naamini tu utakipata.
You will get it.
Amen.
Utakipata.
As long as you find God,
Amen.
Kama tu utafuata Mungu, umepata
you have found your solutions.
Oh, yes.
tu suluhu.
As long as you find God,
Wewe ukimpata tu Mungu,
you have a pasture.
uko tu na pahali.
Allow me to take you to Psalms 23.
Twende Zaburi 23.
I think our time is spent already, so we can let's go very fast, then we end from somewhere. Psalm 23, the Bible says, the Lord is my shepherd, I shall not want. I.
Zaburi 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Now, when we talk about allowing God to lead us, we are talking about allowing God to be our shepherd.
Oh, yes.
Wakati tunapoongelelea kuruhusu Mungu atuongoze, tunaongelelea kuhusu kuruhusu Mungu awe mchungaji wetu.
And if God be your shepherd, you shall not want.
Na Mungu akiwa mchungaji wako, hautakosa chochote.
Shall is mandatory, meaning that God shall supply.
Kumaanisha Mungu atapeana.
What will he supply?
Nini ambacho atapeana?
David, what will God supply?
David, ni nini Mungu atapeana?
Let me how well you know your Bible. What I am asking you is in the Bible. What will he supply? He will supply all your needs
According to his riches.
Atapeana mahitaji yako yote
To his riches in Christ.
according to his riches
kulingana na utajiri wake kwa utukufu, kwa jina la Yesu.
in glory, in Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
If you allow God to be your shepherd, he will supply all your needs.
Ukimruhusu Mungu awe mchungaji wako, basi atatimiza
Oh, yes.
He will make you lie in green pastures.
mahitaji yako yote. Atakuweka katika malisho ya majani mabichi.
You cannot trust God
Hauwezi amini Mungu
and he leads you to a parched place.
na akuweke tu mahali kumekauka.
Oh, that's not God.
Aje?
Yes.
Huyo sio Mungu.
Somebody say that's not God.
Mtu aseme huyo sio Mungu.
That's not God.
God must lead you in green pastures.
Pastor.
Mungu lazima akuongoze mahali pa kijani kibichi.
Katika malisho mabichi ya majani mabichi. Pasture is malisho. Praise the name of God.
Amen.
Haleluya.
So will you allow God to shepherd you?
Kwa hivyo utamruhusu Mungu akuchunge.
Yes.
I will allow God with all my heart.
Oh, yes.
Nitaruhusu Mungu na moyo wangu wote, na ninajua
And I know he will make me lie down in green pastures.
ataniongoza katika malisho ya majani mabichi.
Now, let's discuss.
Wacha tuzungumze.
Here, the Bible talks about lying.
Biblia inaongelelea kunilaza.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Rest.
Nani urest kama ako na njaa?
Inamaanisha hauwezi kulalia majani mabichi ukiwa na njaa.
Ukiwa njaa.
Inamaanisha ushakula umeshiba.
Oh yes.
24/7.
Hautalalia mitadha. You know, tulilalia mitadha when we were depending on our parents.
Walilalia hiyo, amesema wakati walikuwa wanategemea wazazi.
Me, I wish I had a camera some many years ago.
Anawaza tu angekuwa na kamera huo wakati.
Memories.
My Jesus.
Oh yes.
My dad was working in KOL.
Baba yake alikuwa anafanya hapo, amesema KOL.
Sema tu KOL. Kenya Orchards Limited.
Hivyo.
They were making jam, fruit jam.
Walikuwa wanatengeneza jam.
Sisi kwetu jam haikuwa na shida. Hapana. Lakini kuna mambo yalikuwa yanatusumbua.
Yes.
Unajua these guys, these kina James, these ones. They don't know whether there is a kitanda ambayo instead of mbao ni makanda.
Yes.
Hawajui kama kuna vitanda ambavyo vimefungwa tu na mipira.
Now I remember one day, let this be a testimony. Even the makandas were nowhere to be found.
Hata hizo kamba hazikuwa zinapatikana.
We only had a frame.
Walikuwa tu na kifremu.
So me and my brother,
Kwa hivyo yeye na ndugu yake
we thought white.
wakafikiria zaidi.
So in KOL,
Kwa hiyo kampuni ya KOL
they were packaging jam from those plastic stuff.
walikuwa wanatumia hivyo vitu vya plastiki kuweka hiyo jam.
They used to come in rolls.
Zilikuwa zinakuja tu zimefungwa.
So my dad could bring some home.
Kwa hivyo baba yake alikuwa analeta zingine nyumbani.
So what we did,
Kwa hivyo kile kitu alifanya,
we took those rolls
wakachukua hizo
and wrapped them on the frame.
na wakazifungia tu kwa hiyo frame ya kitanda.
And you know, the tension was not good enough to keep us afloat.
Na haikuwa na nguvu ya kuwaweka pahali tambarare.
Hallelujah.
Haleluya.
So sasa wakati wa kulala, tulilala na tukakutania hapo katikati. Sasa mnakutana na ni kama mnasukumana lakini hamsukumani. Because pande ile huyu anateremka na pande huyu anateremka. Mnakutania hapo katikati. Na mnapigana vita hata hamlali. Kitanda ni mbaya na mnapigana. Because huyu anasema kingo kwa ako kusukuma. Acha kusukuma. Na wewe acha kusukuma mpaka asubuhi. Those were the days when we were depending on our fathers.
Huo ndio wakati waliokuwa wanategemea wazazi wao.
Now, I cannot live such a life then the devil pushes me to repeat the same now. I say no.
No. No.
Siwezi ishi hao maisha wakati huo, na wakati huu shetani anisukume niishi hao maisha. Nasema hapana.
Na ukiona hiyo makanda imeisha, ujue ya kwamba ni kunguni zilikuwa zimezidi mpaka zikachomwa.
Yes.
And there was even that, and there was no money to buy dawa ya mende, kunguni na viroboto.
Hata hakukuwa na pesa ya kununua hiyo dawa ya mende, kunguni na viroboto.
There was no. If there is no food, who has money to buy poison?
Kama hakuna chakula, nani yako na pesa ya kununua sumu?
You would rather buy unga and feed your children than to buy poison and kill kunguni.
Ni afadhali ununue unga upatie watoto wako
Yes.
What are you saying?
kuliko kununua dawa ya mende na kunguni.
What are you talking about? Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
But when I learned how to make God my shepherd,
Na wakati alipojifunza kufanya Mungu mchungaji wake,
Oh, yes.
I live a life that I can't afford.
Oh, yeah.
anaishi tu maisha ambayo hata yeye hawezi kuyafikia.
Because if I begin to calculate the amount of money we spend in a month,
Kwa sababu akianza kufanya hesabu ya pesa anazozitumia kwa mwezi,
is too much than the money we make.
iko tu zaidi ya zile pesa huwa wanatengeneza.
But we don't steal from anybody.
Na hawaibii mtu, hawaibi.
We don't steal. But somehow our bills are met.
Lakini bill zao zimeshughulikiwa.
And somehow we have surplus money.
Na pia wako na zaidi.
And more, God is going to give us more money.
Na Mungu ataenda kuwapea pesa zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
I said God is going to give us more money.
Amesema Mungu atatupatia pesa zaidi.
So we will not compromise our salvation for money.
Mm.
Kwa hivyo sisi hatutachanganya wokovu wetu kwa pesa.
Our God is not a poor God.
Mungu wetu sio Mungu maskini.
According to his riches, he will supply all our needs.
Kulingana na utajiri wake atatimiza mahitaji yetu yote.
I meet some people and I ask them, why don't you get saved?
Anakutana na watu wengine anawauliza kwa nini huwa muokoki?
Then they tell me, you know, Pastor, nowadays there are no jobs. The moment you say there are no jobs, you cannot find a job.
Wanamwambia unajua mchungaji, siku hizi hakuna kazi. Wakati tu umekiri kwa kinywa chako hakuna kazi, basi hakuna kazi.
No single woman was created to be a prostitute to feed our children.
Hakuna mwanamke ambaye aliumbwa ili akawe malaya alishe watoto wake.
No one.
Hakuna.
There is no single man
Hakuna mwanaume yeyote
who was created to go and become a Ben 10 to some women to get money.
aende akafanya hizo shughuli kwa mama wengine ili apate pesa.
Not one man was created for that.
Hakuna tu mmoja aliyeumbwa kwa hiyo kazi.
Every man was created by God
Kila mtu aliyeumbwa na Mungu kwa mfano wake mwenyewe.
in his own image. And our God is not a prostitute.
Na Mungu wetu sio kahaba.
Our God is not a sponsor.
Mungu wetu sio hiyo.
Sponsor in quotes. He is a real sponsor, but no sponsor in quotes.
Hiyo.
I hope you understand what I mean.
Oh, yes. Oh, yes, we do.
Our God is not Ambaba.
Mm.
Mungu wetu sio hawa baba.
Wababas were made by the devil
Mm.
Wababa wametengenezwa na shetani
to torment our selfish and jealous and not getting satisfied young women.
ili wakatese wamama ambao hawatosheleki, wasichana ambao hawatosheleki.
Wasichana, they call themselves slay queens.
Wanajiita hilo jina.
Wengine hata wanajiita washerati, hawaogopi.
Wengine hata wanajiita tu hivyo.
Unasikia wanapigana, ni aje msherati wewe? Leo unaenda usherati wapi? One day I heard one woman confess that it was on a Friday.
God have mercy.
Anasema leo nafika kwa nyumba alafu niende usherati.
Uh-uh.
I tell you.
Siku moja alisikia mama mmoja akikiri kwa kinywa chake anafika kwa nyumba na yeye aende huko.
Sema leo ni Friday.
God have mercy.
Leo ni Ijumaa.
We were having a conversation with some colleagues.
Walikuwa na mazungumzo na wafanyikazi wenzake.
And then she was confessing, oh, my man is not treating me well, blah, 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 blah.
Na alikuwa anasema mtu wake hamtunzi vizuri.
When she said that, I asked her, but you said you have your own and you want to treat him well.
Na akamuuliza, si umesema uko na wako na unataka kumpanga vizuri?
Then she said, kuna mwanaume nimeona mahali lazima nimuonje. Wanaume lazima muogope.
We have problems, so
Zamani wanaume ndio walikuwa wanajifanya wanataka kuonja.
I tell you.
Leo wanataka kuonja.
I
You have to be very careful. I'm saying even as these ones here, because this generation is too fast than us.
God have mercy. God have mercy on us. Mm.
They know the things that we see. They see the things we see.
Oh, yes.
Wanaona zile vitu tunaona.
Mm. Oh, yeah.
Yeah, sometimes they even know many things than we do.
Mm.
Na hata wanajua vitu zaidi ya tunavyojua.
Nowadays we have smart TVs.
Mm.
Siku hizi kuko na hizo TV smart.
They can access internet anyhow.
Wanafika kwa mtandao tu.
They search everything and they find it.
Mm.
Wanatafuta kila kitu na wanakipata.
They even search. Sometimes I find Joshua searching how to die quickly.
Wakati mwingine Joshua anaangalia kukufa haraka ni aje.
He wants to watch things that can kill quickly, quickly, quickly.
Anataka kutizama vitu ambavyo ni vya kukufa haraka haraka.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Those funny divings, those funny their things, they want to see.
Hizo vitu tu ambazo ni za kihatari.
You will find them watching what they call, what kind of these movies are? Those bad horror movies.
Horror movies. Ah,
Horror.
Utawapata wanatizama hizo vipindi.
science fiction.
Devils.
Vitu vya kishetani.
Things I cannot watch.
Vitu ambazo hauwezi tazama.
No. You will find them watching those Halloween things.
Utapata wanatizama tu hizo.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
We say no in Jesus' name.
Amen.
Tunasema hapana kwa jina la Yesu.
You cannot lie on a greener pasture When you are hungry, you must be satisfied first.
Oh yes.
Hauwezi lazwa kwa majani mabichi wakati uko na njaa, lazima ushibe kwanza.
When you allow God to be your shepherd, He will lead you beside the still waters.
Ukimruhusu Mungu akuongoze, basi utawekwa kando ya maji ya utulivu.
Kambas have a saying. Wakamba wako na msemo inasema si akosa ndongo inusa muluo.
Wako na hiyo methali
Hallelujah.
Amen.
Unaweza tafsiri hiyo?
Ikikosa kiongozi inakunywa ile maji
Yaani ng'ombe ama mifugo ikikosa kiongozi, hiyo hukunywa ile maji ambayo imeisha chafuliwa.
ya maji ya ulimwengu.
Kumaanisha your shepherd will lead you to still waters,
Water.
Kumaanisha mchungaji wako atakuongoza kwa maji matulivu,
so that you can drink the purest and the stillest of all waters.
ndio uweze kuyanywa maji ambayo ni masafi kabisa.
Hakuna kitu kinasumbua kama kukunywa maji ambayo inayumba yumba. Unakunywa na inayumba yumba. There is nothing that disturbs like that. Praise God. And the Bible says, if you allow God, if God be your shepherd, He will restore you, I mean your soul. That is verse number 3. He will restore your soul. Ataiuisha nafsi yako. Nafsi yangu usichoke, roho yangu
Roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda tu
atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukayo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake
na neno lake kwa kinywa changu halitarudi.
halitarudi bure. Hey, even the word that I am preaching today,
Hata neno ambalo analihubiri siku ya leo
it shall not return to God void.
Amen. Oh yes.
halitarudi kwa Mungu bure,
And may you be part of the portion
na wewe ukawa nafasi ya hiyo sehemu
of the fulfillment of the word of God.
ya utimiza wa neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya!
If God be your shepherd,
Mungu akiwa mchungaji wako
He will lead you in the paths of righteousness for His name's sake.
Amen.
atakuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
You will not struggle to be righteous.
Hautang'ang'ana kuwa mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya!
Let me tell you, if you allow the Lord to be your shepherd,
Wacha nikwambie, ukiruhusu Mungu awe mchungaji wako,
there are things you will never struggle with.
kuna vitu tu ambazo hautang'ang'ania.
You will not struggle how not to sin.
Hautang'ang'ana ni aje sitatenda dhambi.
God will make it easy for you.
Mungu ataifanya tu kufanyika,
And you will find no pleasure in sin.
na utapata tu hakuna furaha kwa dhambi.
You will find no pleasure in wrongdoing.
Utapata tu hakuna furaha kwa mambo yasiyofaa,
Because He will lead you into all righteousness
kwa sababu atakuongoza kwa utakatifu,
for His name's sake.
kwa utukufu wa jina lake.
Hallelujah.
Haleluya!
God has a name to protect.
Mungu yuko na jina la kulinda.
You may not have a name to protect.
Unaweza kosa jina la kulinda, unaweza kosa tu kujali watu wanasema nini,
You may not care what people say. But God cares what people say about Him.
lakini Mungu anajali jinsi watu wanavyoongea kukuhusu.
So if He leads you, He will make sure that your life is a righteous life.
Kwa hivyo atakuongoza, atahakikisha ya kwamba maisha yako ni maisha matakatifu.
The Bible says He will not allow you
Biblia inasema ya kwamba hata kuruhusu wewe
to be tempted before beyond your ability.
ujaribiwe zaidi ya pale hauwezi fika.
Hallelujah.
Haleluya!
He will never.
Hata wai, huyo ni Mungu, na hayo ni maneno yake ambayo tumekiri.
That is God. And that is His word, which we have just confessed. It will not return to Him void.
Haitarudi kwake bure,
It must fulfill the purpose for which it was sent.
lazima yatimizike, yatimize lengo ambalo lilitumwa.
The word that we speak today has a purpose in your life.
Neno ambalo tunanena siku ya leo liko na sababu kwa maisha yako.
I am not speaking to you because it is on a Sunday. I am not speaking this because it is my time to speak.
Aleti neno sababu ni Jumapili, aleti tu ili sababu ni nafasi yake ya kuongea,
I am not speaking this to waste your time.
sio kuharibu wakati wako.
I am speaking this because I had it in the spirit.
Tunazungumza hili sababu alilisikia kwa roho.
I heard it in the spirit.
Alilisikia kwa Roho Mtakatifu.
And when I read it, it connected.
Na wakati alisoma ikajiunganisha.
Hallelujah.
Amen.
Yes, though I walk through the valley of the shadow of death,
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
I will fear no evil.
sitaogopa mabaya,
Why? For the Lord is with me.
kwa maana Bwana wewe upo pamoja nami.
His rod and his staff, they comfort me.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Though you walk through the valley of the shadow of death,
Hata utakapopita katika uvuli wa mauti, usiogope, mtoto wa Mungu.
fear not, child of God. Isaiah 41:1, the Bible says,
Isaia 41 mstari wa kwanza.
fear not, for I am with you.
Biblia inasema usiogope, kwa maana niko na wewe.
Be not afraid, for I am your God.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
I will help you.
Nitakusaidia, nitakutia nguvu,
I will strengthen you. I will uphold you with my righteous right hand, with my victorious right hand.
nitakuinua kwa mkono wangu mtakatifu, mkono wangu wa kuume mtakatifu, kwa ushindi, kwa mkono wangu wa kushoto wa ushindi.
So why should you fear when the Lord is your God?
Kwa hivyo usiogope. Utaogopa nini Yesu akiwa?
Why should you be afraid when he is with you?
Kwa nini uogope wakati yuko na wewe?
Even when they threaten to sack you, even when they threaten to terminate your services, God is right with you.
Hata wakati wanakutishia kukufuta, hata wakati wanakutishia kumaliza kazi yako, Mungu yuko pamoja nawe, yuko pamoja nawe.
He is right with you. Somebody tap somebody and tell them, God is right with you.
Mtu ashike mtu amwambie, Mungu yuko pamoja nawe.
God is with you as I speak with you.
Mungu yuko nawe tunapokuongelesha.
God will be with you even after you leave the church.
Mungu atakuwa nawe hata ukitoka kanisani.
God will continue to be with you as long as you acknowledge him to be your shepherd.
Mungu ataendelea kuwa nawe. Bora tu muaminie, umtambue kama mchungaji wako.
Why does the Bible say that God is with you?
Kwa nini Biblia inasema ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe?
Because a shepherd and his sheep, they are inseparable.
Kwa sababu mchungaji na kondoo wake, hao watu huwezi watenganisha.
Mchungaji ambaye ni wa kweli
A true shepherd.
aachilii kondoo zake, anakaa na wao bumper to bumper,
Oh yes.
Oh yes.
kwa sababu kuna wanyama wakali, kuna mbwa mwitu, kuna mbweha, kuna simba ambao wangelipenda, wako na appetite ya kondoo. Let me tell you, as I release you today, you have to be very careful,
Wacha nikwambie, nikikuachilia siku ya leo, lazima ukuwe mwangalifu.
kwa sababu mle nje kuna shetani, kuna wachawi, kuna waganga, kuna washerati. Unajua ukiwa na anointing wanakuona hivi wanasema, hey, I know you are younger than me, yet you are older than them.
Amen.
Unajua hakuna kitu kinazeesha watu kama usherati. Utaona msichana anakaa mshosho na ako below 30. Let's go.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
You prepare a table before me in the presence of my enemies. Verse number 5.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Hizo tumezizoea. Wale watu ambao wanatusengenya wakisema leo Mutiso asikue kwa hiyo meza ya wakubwa, mkuu anasema lazima Mutiso awe pale.
Oh yes.
Hallelujah. Mkuu anasema lazima Mutiso aje pale. I remember one time we had a meeting
Anakumbuka siku moja walikuwa na mkutano
and some colleagues, I think, walikuwa wameniendea chini.
na wafanyikazi wengine walikuwa tu wamemwendea.
So when the time came for us to meet,
Kwa hivyo wakati ulipofika wao kukutana,
I read the mood of the house.
akaliwatizama tu na akasoma kitu.
And while they were sitting,
Na wakati walipokuwa wameketi, akatoka nje, akawaacha tu hapo, na wakaanza mkutano.
I went out. I left them there. And they started their meeting. Before 10 minutes were over, the boss was saying, can you call him now?
Kabla ya dakika 10 hazijaisha, tajiri alikuwa anasema haitwe sasa.
And when I came, he said, let him sit beside me.
Na wakati alipofika akasema kaa kando nami, kaa tu karibu na
Kaa hapa karibu na mimi.
Then he told them, you were just lying to me.
Na akawaambia mlikuwa mnanidanganya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He said, you were just lying to me, trying to cook figures
Akawaambia mlikuwa tu mnanidanganya. Kuendelea tu kumdanganyishia.
when he had come up with a better budget.
Wakati alikuwa tu na mambo mazuri.
God will always ashame your enemies.
Mungu ataaibisha adui zako kila wakati.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever.
Forever and ever.
Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Imba hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Oh Father, we thank you. If there was anyone who was being threatened by fear, may that fear leave now.
Oh, yes.
I command every manner of fear loose in the name of Jesus. Oh, you spirit of fear, I command you to depart from this room. Depart in the name of Jesus. I don't know what kind of a fear it was that was reigning over you. I command you to disappear in the name of Jesus.
Amen.
And may you receive faith.
Yes.
May you be full of faith now.
Yes.
Feed your faith and fear will die naturally.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Any kind of threat, I command it to leave this room now. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Any fear concerning marriage, I command you to disappear in the name of Jesus. Any fear concerning a job, I command you to disappear in the name of Jesus. Any fear concerning a business, I command you to disappear now in the mighty name of Jesus.
Yes.
Any kind of fear. Maybe somebody was sent threatening messages, even death threats and scaring messages. I command that those messages be neutralized now. And let the effect be felt on the other side. I push it back. I push it back. I push it back now. I push it in the name of Jesus. Rapatataposa. I push it back. Back to sender in the name of Jesus. Shakatalabos. Back to sender in the name of Jesus. Shatayamaganda. Thank you, Jesus. The fear of the unknown, I command you to leave the room now in the name of Jesus. The devil has been trying to deceive the children of God that they must do sinful things to make a living.
Yes.
Today, in the name of Jesus, I command every kind of deception to lose its hold in the name of Jesus.
Yes.
All you lying spirits, I command you in the name of Jesus, lose your hold. Leave the children of God. Leave them now. Leave them now.
When the Bible says after the devil tempted Jesus 3 times and Jesus overcame all the temptations, the devil left. So I command every devil that has been tempting you, it is over. Leave, you devil. Satan, leave this brother alone. Brother Sylvester, come. I command that spirit. It is the spirit of Jezebel. It is the spirit of Jezebel. Don't cooperate with that spirit. Rapota kayata. Repapapapusa. Don't cooperate with it. In the name of Jesus. Don't cooperate with it.
Yes.
Every fear that they were instilling on you, I command that fear to disappear now.
Oh, yes. Amen.
Mighty name of
Disappear in the name of Jesus.
Amen.
Disappear in the name of Jesus.
Amen.
Disappear.
yes.
Disappear. Disappear. Pat pau. Repeteket.
Amen.
Rapapapapos. Rapepepepepeke.
Yes.
Reprasataya.
Yes.
Every demon, every spirit that has been summoned against you, I dispersed.
The mighty name of Jesus.
I dispersed.
Yes.
I push the fire back.
Yes.
I push the fire back. Let it begin to eat that woman up.
Yes.
Let it begin to burn.
Yes.
Burn in the name of Jesus. Fire. Let us send the fire. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. I release the spirit of the fear of Mordecai.
Yes.
When they looked at Mordecai, the Bible says they feared. May they begin to fear. Fear you.
Yes.
Fear you. In the name of Jesus. Rapatakozabayanda. I surround you with the blood of Jesus. They must release your money.
Oh, yes.
I command them to release your money in the name of Jesus.
Yes.
They must release it.
In Jesus' name.
They must release it now in the name of Jesus. Whoever is playing the ad, hey, Shapata. If Pharaoh allowed the Israelites to live, they must allow you to live.
Yes.
And you shall not live empty-handed. You will live loaded with every right, every money you have worked for.
Oh, yes. Oh, yes.
Your service years must be paid
Yes.
Oh, yes.
in Jesus' name. Pharaoh released the Israelites together with all their service. In the name of Jesus, it is over. In the name of Jesus. Rapatakayanda. Zepetadida. Rapakataboza. Fire of the Holy Ghost. Fire. Fire.
Holy Ghost.
Fire of the Holy Ghost.
Holy Ghost.
Fire of the Holy Ghost.
Yeah.
Burn everything that is ungodly.
Yeah.
Burn every altar that is ungodly.
Yes.
Shepeteka. Bring it here. Bring him here. Rapapapos. Rapapakata. Zatetete. Repakataya. Rapapos. Repepata. Rapapos. Rikaya Maganda. In the name of Jesus.
Oh, yes.
It is over, son.
Oh, yes.
It is over. Ribadusa. Rakatakayaba.
Oh, yes.
Zabidididididi. Loose him in the name of Jesus. Loose, loose, loose him. Loose him in the name of Jesus. Loose all you devils. Pack and go. Leave. Leave now. Leave. Leave him. Leave him in the name of Jesus. Leave him in the name of Jesus. Pack and leave. Pack and leave. Every demon, every ungodly spirit, I command you.
Be free.
In the name of Jesus.
Shatalababus.
Mama Zekataya Baba Zaya.
Yatalababus.
Mwachilie katika jina la Yesu.
Rikayamande.
Holy
Zebededede. Any addiction, I command you to leave now.
Kila mala
Leave in the name of Jesus.
Zakaya.
Addiction to anything, leave, leave, leave his belly.
Kala mama Zaketele.
Leave him, leave in the name of Jesus. Leave his belly now. Leave, leave, leave. Whatever was conceived in an ungodly way,
From the
I abort you now. I abort in the name of Jesus. I abort in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I abort you.
Katika jina
Come out.
in the name
Come out. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus.
Funga walio
I release fire of the Holy Ghost. I divorce any agreement from hell. I cancel it. Any covenant with death, I terminate it in the name of Jesus. Any covenant with grave, I annul it now according to the word of God. In Jesus' name. And I announce a new beginning. I announce a new beginning in the mighty name of Jesus. A new beginning in the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Rapatakayanda. Ripapapapusata.
Oh yes.
Ripipakataya.
Oh yes.
Raposayandiriri.
In Jesus' name.
Whatever was intimidating you, I command it to loose and to leave now in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Oh yes.
Any doubt and unbelief, I command it to leave. Leave.
Abba.
Thank you, Jesus. I give you praise, honor, and glory because you're God. Receive the spirit of power. Receive the spirit of the Holy Ghost. Shatayaba.
Oh yes.
Be filled afresh. Shalabayahandi.
Oh yes.
Ripakatazaba. Be filled up with the new spirit. Ripatas. Rapokatayahindi. Ripepepepepes. Raposayahanda. Receive the unction to function in the name of Jesus.
Amen.
Unction to function in the name of Jesus.
Oh yes.
Ripatakatayandarabus. Unction to function in the name of Jesus.
Oh yes.
Rapatayandarabus. Unction to function. Unction to function in the name of Jesus. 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 Rapatakazayanda. Unction. Unction to function in the name of Jesus. Unction to function. Don't listen to mere stories by human beings.
Ah yes.
There is a position God has granted you, but you will be the determinant factor which voice you listen to.
Oh yes.
Ile sauti utakaosikiza. Ukisikiza sauti ya wanadamu sana, hautafaulu katika ile miradi Mungu amekuitia. Lakini ukimsikiza Bwana anasema atakuongoza. Bwana anasema atakuongoza. Yes. Shika. Shit. Don't listen to opinions of men.
Rivers, rivers of living water.
Listen to God. Shalalalalabandiribush.
E-I-E-I-O.
Rakatatatataboza yahandi.
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water.
Lapatayamandiririririribus. Don't listen to people, listen to God. Usisikize wanadamu, sikiliza Mungu. Sikiza Mungu, usisikilize sauti ya shetani.
E-I-E-I.
From today, I command the voice of God to be of priority in your hearing.
La, la, la,
In the name of Jesus.
la, la.
In the name of Jesus. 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 Oh, in the name of Jesus.
Let it flow,
In the name of Jesus.
let it flow, yo, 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 yo.
In the mighty name of Jesus. Ripikatayandarabaza.
Ripakata kozadayanda.
Let it flow.
Ripatayanda. Ripakata sayanda.
Let it flow.
In the name of Jesus.
Let it Alebori makatus.
In the name of Jesus. Shatatalabayahanda.
Ralabosha.
Rapopoposakata. Repepepepe. Zepekase. Zapet. Rapet. Rapopoposa. Oh, rake. Zedededededededede. Sherebo. Sherebebebe. Rabo sayahande. Repata yahanda. Devil loose. Leave his life. Leave his destiny. Leave, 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 leave. Leave. Shabalalabande. Receive. Receive. Be drunk with the Spirit. Be drunk. Be drunk. Be drunk. Sapata. Rapok. Raposata. Rapapapa. Zepepepepe. Repepepe. Ketetetete. Rapapapapapos. Rapante. In the name of Jesus. Yeah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Raputa kayanda da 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 da. Zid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 i. Shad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 a. Ripapapapusata.
Oh Jesus.
Ripekete kayahanda.
Alebura makatusha bataka.
In the name of Jesus.
Iya bakatusha bata.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let the desire to serve God increase. Let the desire to love God increase. Let the desire to worship God increase. Repeta katayanda.
Karabusha katuria makata.
Rapapapusayanda.
Ralabush yabakata.
Open your heart and begin to speak in the Holy Ghost.
Ralabush.
The Spirit of God is in this place.
Riba ba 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 ba. Riba ba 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 ba.
Receive in abundance.
Rabusha katuria Yeah.
Receive in abundance. Somebody pray in the Holy Ghost. Somebody pray in the Holy Ghost. Ripatatayanda. Zapapapukata. Ripepepeke. Zadadadadadadadada. Rapapaposayandi. Ripetetetete. Zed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 e. Ripepepepepeketizi. Ripepepepeketizi. In the name of Jesus.
Oh Jesus.
In the name of Jesus.
Glory and honor.
In the name of Jesus.
Glory and honor, Lord.
Receive the power of the Holy Ghost. Receive the outpouring of the power from above. Oh, thank you, Jesus. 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 Hallelujah. Amen. God bless you. Amen.
There is none like you. There is none like you. Like you. None like you. None like you, Lord.
You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh.
Oh, yes, you are.
You are Yahweh.
Merciful God. You are merciful.
Yeah. You are Yahweh.
Merciful God, you are.
Hey! You are Yahweh.
Oh, yes, you are.
Alpha and Omega.
There is no one else. There is no one else.
You are Yahweh.
There is no one else.
Alpha and Omega.
Oh, yes, you are, Lord.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are the God who was, who is, and is to come.
Oh, yes, you are, Lord. Yes, you are.
Jesus,
You are the beginning and you are the end.
Jesus.
There is none compared to you, Lord.
And in you I trust, my life is in your hands.
Oh, merciful Lord. Merciful God.
Jesus, you are a miracle working
Merciful God. Oh, yes, you are, Lord.
You are the God who was, who is, and is to come. Jesus, Jesus. And in you I trust, my life is in your hands.
Oh, yes. Oh, yes.
Jesus, you are a miracle working God. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Let us give unto the Lord a big shout and a good clap offering in Jesus' name.
Thank you, Jesus.